Mambo vipi? Mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu mimi na Saleh Ali Jembe, tupige naye story, atueleze kile ambacho amekiona kwenye ligi yetu hii mzunguko wa tatu wa ligi kuu. Boss, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Salama tu, kwema?
Kwema ndugu yangu, niambie.
Salama. Kanda Ziwa pamekuwa pamoto sana. Azamu ameenda Kanda Ziwa, amerudi na alama 2 tu. Simba Kanda Ziwa kwenye michezo yake mitatu tayari ameshakusanya alama 4, akiwa jana amepoteza alama 2 mbele ya Kagera Sugar. Ulikuwa ni mchezo namna gani kati ya Simba na Kagera Sugar?
Ulikuwa mchezo mzuri, mchezo ambao kwanza mimi siwezi kuwasifia kwamba Kagera walicheza vizuri sana. Ilikuwa ni mechi ambayo naweza nikasema Kagera walicheza katika kiwango cha kawaida sana, lakini wakakutana na Simba ambao pia inacheza katika kiwango cha kawaida sana. Sijajua wachezaji wa Simba labda ni uchovu. Sijui namba kama ni uchovu kutokana na mazoea, kwa sababu nilipata taarifa walipanda basi kutoka Mwanza kwenda Kagera baada ya kuwa wamekosa tiketi za ndege kwa sababu ndege zimejaa na upungufu wa ndege sasa hivi nafikiri imekuwa jambo ambalo linasumbua sana sasa safari za kwenda kanda ya Ziwa. Lakini Simba ilikuwa ni timu ambayo huioni kama inacheza ishinde, maana kuna wakati Kagera kama walipoteza concentration, muda mwingi wakabaki nyuma, wakawachia Simba wacheze, wakaamua kulinda, lakini hata kwenye kulinda hawakuwa makini. Na mara nyingi nimewaona Simba wakiwa na nafasi kubwa ya kupata mabao, lakini kama imeshindikana, wamepoteza nafasi nyingi sana, wamefanya shoot off target nyingi sana, na hata papara ilikuwa iko kubwa sana. Hawakuonekana wana utulivu ambao ya Simba ambao umeizoea. Hakukuwa kuna uwezo wa juu wa mchezaji mmoja mmoja, kwa maana mchezaji binafsi, kwa maana kuisaidia timu wanapoonekana imekwama kimfumo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo kwa kweli kwangu unaiona haikuwa na mvuto sana, lakini ilikuwa ni mechi ambayo Simba ambayo ni championship contender hawakuwa na ile nguvu ya kuonyesha kwamba walikuwa wanataka ushindi katika mchezo ule. Kwa hiyo naweza nikasema ilikuwa ni mechi ya kawaida sana ambayo ilikutanisha timu zikicheza katika kiwango cha kawaida.
Moja clip ambayo inatembea ni ya Moses Phiri kuchezewa faul kwenye boksi. Wana Simba wanadai kwamba mwamuzi kama angekuwa makini angeweza kuwapa faida ya penalti. Unalizungumziaje hili?
Mwamuzi wa jana kidogo mimi alinishangaza. Si mimi ningependa nizungumzie jumla. Nizungumzie jumla kwa maana ya zilichezwa foul nyingi sana ambazo nyingi zilistahili kadi, ambazo nyingi zilistahili angalau kuonya hata kwa mdomo kumuita mchezaji na kumkataza, lakini kiukweli mwamuzi hakufanya hivyo. Kuna foul moja kama unakumbuka, alisukumwa nafikiri sijui ni Phiri kutoka mgongoni akaanguka kama mzigo, lakini mwamuzi bado aliacha tu. Kuna foul nyingine pia alidondoshwa Phiri. Phiri nafikiri ndio mchezaji alichezwa foul kama 3-4 ambazo mwamuzi hakuwa amechukua hatua. Na kulikuwa kuna mchezo ambao unaweza kusema haukuwa wa kiungwana, lakini mwamuzi hakuwa akichukua hatua. Na sijui inaweza labda mwamuzi aliamka vibaya, lakini kwenye uchezeshaji pia na ilikuwa ni sehemu ya feri ya jana. Kama nilivyosema, timu hazikucheza vizuri, wachezaji walionekana wamefeli, lakini mwamuzi pia alifeli. Hilo swala la penati naona kama kuna contradictions kidogo. Inawezekana mwamuzi angeweza kusema penati, lakini pia kama hakusema penati, sioni kama ilikuwa na ile contact kubwa kiasi cha kusema kwamba ilikuwa ni lazima iwe penati. Kwa hiyo ungeniambia maoni yangu kwa mwamuzi, naweza kusema mwamuzi jana pia naye hakufanya vizuri.
Dirisha la usajili limefunguliwa. Tumemwona Azam wamepost kuachana na Ibrahim Ajib. Amecheza Yanga kwenye kiwango bora, amecheza Simba kwenye kiwango bora, lakini nyota yake imeenda kuzima kabisa Azam FC. Huenda tu kama watu wanasema Singida, wengine Polisi. Unamzungumziaje Ibrahim Ajibu licha kuwa watu wanasema na kipaji kikubwa sana?
Kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema kwenye miti hakuna wajenzi. Ungeniambia kabla tujaanza kumzungumzia Ibrahim Ajibu, mimi niendelee kuwa mkweli kwa sababu inawezekana ndio kati ya watu na mkera Ajibu kwa muda mrefu sana. Na nimesema toka akiwa Simba kabla hajaenda Yanga, nikasema akiwa Yanga, nikasema aliporudi Simba, nikasema akienda Azam. Na baada ya kwenda Azam kidogo nikamwacha kwa sababu nikaona huyu kijana si akaona huyu brother mbona ananifatafata sana. Lakini nilikuwa nikizungumza mara nyingi sana kuhusiana na Ajibu kwa sababu ana kipaji ambacho mimi nilikuwa naona kwanza ukiachana na kuwa tutegemeo Simba au Yanga, Ajibu alipaswa kuwa tegemeo la taifa letu sisi kutokana na zawadi ya kipaji ambayo amempa Mwenyezi Mungu. Lakini bahati mbaya Ajibu hakuwa akilitambua hilo. Amekuwa mchezaji ambaye kila unavyohesabu mwaka anaporomoka tu. Unajua Ajibu ana record ya kuwa mchezaji kutoka Simba kwenda kuwa captain Yanga. Na hii ilikuwa ni ubunifu wa kocha Mwinyi Zahera wakati anamtoa Kelvin Yondani akampa yeye pale Akiona kabisa huyu jamaa ana kitu ambacho ukimpa kama captain ataona yeye anaona anatakiwa kuongoza, atatoa kile alichonacho kwa sababu anajua kabisa uwezo wake ni mkubwa sana. Lakini umeona mwisho ameng'ang'ania kurudi Simba, amekwenda Simba hakufanya lolote, amekwenda Azam hakufanya lolote. Kwa hiyo bila shaka utakubaliana na mimi kwamba Ibrahim Ajibu ndio mchezaji ambaye amesajiliwa timu zote tatu kubwa za Tanzania na ndio hakufanya lolote kwenye hizo timu tatu kubwa zote za Tanzania. Kwa sababu ukiachana na Yanga muda mfupi alikuwa mchezaji wa kutegemewa akiwa kama captain, lakini mechi zote alikuwa anatakiwa atokee bench. Simba alikuwa anatakiwa atokee bench. Kaenda Azam anatakiwa atokee bench. Kwa hiyo Ajibu unaona ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa lakini mwenye bahati nzuri zaidi ya kukaa bench. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa kweli hakuwa akijitambua anatakiwa afanye nini, na inawezekana kabisa kuna kazi ngumu sana kama Ajibu kujitambua akiwa Simba, kujitambua akiwa Yanga, kujitambua kuwa Azam. Anaweza vipi kwenda kujitambua akiwa sijui Geita kama atasajiliwa au atasajiliwa Polisi au atasajiliwa timu nyingine yote? Ataenda kujitambua vipi? Ameshindwa kukitumia kipaji chake, ameshindwa kuitumia nafasi yake. Huenda labda Mwenyezi Mungu amemsaidia sasa baada ya kuondoka Azam, amemaliza timu zote tatu kubwa akiwa hajafanya chochote kikubwa, ataanza kuona kwamba sasa kwamba kuna kitu anatakiwa kufanya. Huenda akaweza akataka kufanya uzeeni. Kuna wachezaji nisingependa niwataje majina, walikuwa na vipaji vikubwa sana. Wamepita Simba, wamepita Yanga, lakini umeona wamekuanza kuja kujitutumua mwishoni, maji ya jioni yale, ndio wanajaribu kupambana kuhakikisha wanafanya jambo fulani. Lakini sasa hivi na wenyewe ukiangalia mambo yameshakuwa magumu, na saa zingine tunakutana nao mitaani mambo pia sio mazuri. Kwa hiyo mimi nisingependa kumuona mtu kama Ajibu naye anakwenda huko. Mimi niendelee kuwa kati ya watu wanaomwambia ukweli, kwa sababu naamini anachokifanya sio sawa sawa. Huu ni wakati angalau ajitahidi amalizie alichonacho, zawadi aliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kipaji, ili aweze kufanya mambo makubwa zaidi, kwa sababu akiwa Yanga, Simba na Azam ameshindwa kuyafanya.
George Mpole ameshindwa vita na Mayele, ameamua kuhama nchi, amesajiliwa FC Lupopo. Watu wakawa wanalinganisha Lupopo na Geita, lakini wakasema kwa nini wakati ule asingeenda Simba, kwa sababu wanaamini Simba na Lupopo, Simba ni timu kubwa kuliko FC Lupopo. Unazungumzaje usajili wa George Mpole kutoka Geita kuelekea Lupopo?
Kutoka Geita kwenda Lupopo ni mtu ambaye amepiga hatua kubwa sana. Saint Eloi Lupopo sio timu ya kuifananisha na Geita. Ni timu kubwa, ina historia Kongo, ni timu kubwa, ina historia ambazo zinahesabika barani Afrika. Na ni bahati kwa George Mpole kuwa Mtanzania kuicheza Saint Eloi Lupopo, lakini swali linakuja kwamba je, atakuwa na consistency, ataweza kufanya vizuri, mwanzo wake utakuwaje? Mimi niseme kwanza, sikuwa nikifurahishwa na Mpole kwa maana ya mtu ya nidhamu yake, lakini bahati nzuri kwa sababu amepata timu Lupopo, kama Mtanzania namwombea dua, kwa sababu natamani kumuona anafanya vizuri. Na pishana na wewe kidogo kusema kwamba ameondoka kwa sababu ya Mayele. Hapana, yeye ameondoka kwa sababu amekwenda kutafuta maisha, na mimi nimefurahi kuona Wakongo wanakuja kutafuta maisha Tanzania na Mtanzania amekwenda kutafuta maisha Kongo, na ni jambo zuri, na taarifa nilizonazo kwamba analipwa mshahara mkubwa kama ni kweli, na usajili amepata fedha kama ni kweli, naamini kabisa ni jambo zuri, na hii ni click out kwa wachezaji wa Kitanzania kwamba wanaweza kaenda kucheza nje. Raha itakuwa kwamba Mpole tunamwombea afanye vizuri, aweze kuwatangaza Watanzania wengine wenyewe waende kupata nafasi Kongo, kwa sababu haiwezekani sisi Wakongo wakawa wanakuja kwetu tu kucheza alafu sisi wachezaji hatuwezi kupeleka kwao. Na kama unakumbuka tumeshakuwa na wachezaji wa Kitanzania kadha wa kadha wakienda Kongo hawakufanya vizuri, ukiachana na Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu. Nakumbuka amewahi kwenda Ambokile, amewahi kwenda Messi wa Azam yule, wote hawakufanikiwa kufanya vizuri. Lakini kama unakumbuka aliwahi, watu wameshasahau, unajua Musa Hassan Mgosi pia amewahi kwenda. Lakini naye pia hakufanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi namuombea George Mpole afanye vizuri, na kama kuna makosa aliyafanya akiwa na Geita basi arekebishe ili aweze kuitangaza vizuri Tanzania, ili wachezaji viongozi wa Kikongo kwenye timu zao kule waje kutafuta wachezaji wengine zaidi wa Kitanzania wakaitumikie timu zao na kutengeneza wigo mpana kwa wachezaji wa Kitanzania kwa maana ya ajira nje ya nchi.
Ruhusu goli nyingi, lakini bado wanania na zinasemekana kwamba wanamtaka Dickson Job. Nafasi ya Simba kumtaka Dickson Job, ni unaona ni usajili sahihi kwa Simba kukutaka matamanio ya Dickson Job?
Baya sijawasikia Simba kama wakisema kweli wanamtaka Dickson Job. Lakini pale Simba nafikiri watu wanao wa kutosha sana kwa maana ya kuitumikia nafasi ile, lakini Dickson Job nafikiri ana mkataba Yanga
Unaisha msimu mwisho.
msimu mwishoni, kwa maana yake wanataka wamchukue msimu huu mwishoni. Mimi naona wanao madefender wa kutosha, na hata msimu uliopita Simba wakati wamecheza wakawa washindi wa pili, si ndio? Hawakuwa na, wamefungwa mabao mengi sana.
ukilinganisha na waliokuwa mabingwa, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia Simba shida yao kubwa sio Dickson Job. Shida yao kubwa nafikiri ni kwenye midfield, kwa maana ya mtu ambaye anaweza kaifanya timu yao icheze vizuri zaidi, na hasa especially wings kwa ajili ya cross, si ndio? Kwa maana kuongeza mwendo, mfano tulikuwa tunazungumzia mtu kama Ntibazonkiza, inaweza kawa kuwa msaada mkubwa kwao, lakini center forward ambaye anaweza kuongeza nguvu kwa Phiri kwa ajili ya kufunga mabao. Lakini kwa maana huko nyuma ukiwa unamtaka Dickson Job, lakini bado una Inonga, una Onyango, una Ouattara, una Kennedy Juma. Yaani unajua watu wako wengi sana wa kutosha kwa Simba. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni sawa sawa kama kweli, maana mimi sijasikia wakimhitaji. Lakini kwa Yanga na wenyewe mimi naona hawana sababu ya kumwachia Dickson Job, wamwachie kwa sababu naona michuano ya kimataifa wanahitaji kuwa na mchezaji kama Dickson Job. Yanga wamempa airtime ya kutosha Dickson Job, amekuja kwa beki bora zaidi, kwa sababu huwezi ukaniambia Dickson Job wa Mtibwa ndio Dickson Job wa Yanga. Dickson wa Mtibwa alikuwa bado kinda kidogo, alikuwa anajifunza vitu, lakini wa Yanga sasa hivi ameshakuwa matured, amepata nafasi ya kucheza mechi za kimataifa, amepata nafasi ya kucheza na wachezaji wengine wa kimataifa kama kina nani Bangala, si kina nani, nyuma yake amekuwepo kipa kutoka Mali wa kimataifa. Kwa hiyo Yanga pia imempa airtime ambayo imemkuza zaidi Dickson Job. Kwa hiyo hauwezi kuwa wakati mwafaka wa kumwachia.
Stories zinasema kwamba usajili wa Manzoki umeota mbawa. Hizi stories zikoje?
Sijui si Simba wamesema hivyo.
Tunavyosikia za ndani kwamba wameshindana Manzoki, klabu yake ya China wamegoma kumwachia.
Ni taarifa nilizonazo ambazo nimezipata jana, na baada ya kuzipata ikabidi nimtafute mwanafunzi mmoja huko Beijing ambaye akaniambia ilikuwa kama saa 12, akaniambia nitakutafuta baadaye, ngoja nithibitishe. Saa 3 usiku akanipigia, saa 3 kwa saa za Afrika Mashariki. Akaniambia kwamba bwana Manzoki kweli, maana mimi nilipata taarifa kwamba Manzoki ameumia. Akaniambia kweli bwana huyu jamaa akaumia na amekosa mechi 6 za ile timu yake. Na zile mechi kabla ya hapo alikuwa mechi zote anaanza. Kwa na mechi 6 na kuna taarifa itakiwa afanyiwe operation. Lakini yule bwana akakataa kufanyiwa operation. Akasema hawezi kufanyiwa upasuaji kwa sababu anaamini anaweza katibiwa huko Afrika. Sasa kama amekataa kufanyiwa upasuaji China, anataka kufanyiwa upasuaji Afrika, inawezekana vipi? Lakini kama najiuliza sasa, Simba kama wao ilikuwa shida yao ni striker na Manzoki inaonekana ndio mtu alikuwa amemalizana naye, anawezaje akaja akiwa majeruhi hapa? Na inaonekana anaweza kukaa nje miezi 2 hadi 3. Kama miezi 2 hadi 3 atakaa nje, akija hapa miezi 2, maana yake tuko mwezi wa pili au wa tatu, atawasaidia Simba vipi? Na mchezaji anayetoka kwenye majeraha kurudi kwenye kucheza hawezi kuwa na kiwango bora, atahitaji muda taratibu wa kurudi. Kwa maana yake Simba je, wanatakiwa sasa hivi kumsajili Manzoki? Ndio nilikuwa najiuliza hicho. Kwa hiyo bado naendelea kuifuatilia hii na nafanya juhudi angalau labda tukipata namba ya Manzoki ili tuweze kuzungumza naye kujua hicho kitu ambacho kina ukweli kiasi gani. Lakini yule bwana mdogo ambaye anasoma China amenithibitishia, akaniambia amesoma kwenye gazeti moja ambalo limeelezea hiyo issue kwamba Manzoki anatakiwa kwenda kufanyiwa upasuaji na yeye mwenyewe amekataa.
Unahisi kwa nini hataki kufanyia upasuaji China, anataka kuja kufanyia upasuaji Afrika? Pia tuliona Mane aliomba atoke kule Bayern kuja kufanyia matibabu Afrika.
Labda inawezekana masuala ya imani, au inawezekana labda huko nyuma aliwahi kuumiwa, kuna daktari labda mzuri huko huko Afrika, au mazingira ya Kiafrika, inategemea na yeye anavyoamini. Lakini au inawezekana record huko nyuma kwamba labda huenda kuna mchezaji aliyefanyiwa operation, upasuaji huko China au nje ya Afrika halafu hakupona vizuri. Kwa hiyo yote inawezekana, lakini tukimpata Manzoki nafikiri itakuwa swali zuri sana kwake.
Sawa. Yanga tumeona rais wao amethibitisha kwamba Yakuba na Kambole wako tayari kutumika kwenye dirisha hili dogo endapo Mwalimu Nabi akiwahitaji. Lakini pia amesema kwamba wataingia wawili, watatoka wawili. Karata tu wakawa wanapiga wawili kutoka wawili kuingia, karata ikadondokea kwa Makambo pamoja na Bigirimana kwamba hawa ndio watakuwa out au wengine in. Unazungumziaje nafasi mbili za kupishana, wawili kuingia wawili kutoka?
Unajua mfano kama sasa hivi Yanga wakimrudisha Kambole, na unakumbuka walimsajili afu kabla ligi haijaanza wakamwacha. Kwangu mimi itakuwa swali, na hata nitajiuliza kocha Nabi anamhitaji kwa nini na kwa nini aliruhusu kipindi kile aondoke. Lakini Yanga kwa Yacouba Songne wana kila sababu. Sababu wakati unakumbuka Yanga bado haijakaa vizuri, Yakuba ndio alikuwa tegemeo.
Watu wanahisi kama tayari tajiri ameshamalizana naye na kumtuliza.
Mi nafikiri toka mwanzo tulikuwa tukizungumzia stori za Faisal, nilikuwa nikiwaambia Faisal ni mchezaji wa Yanga na Yanga ndio ana mkataba naye, si ndio? Lakini Azam wakimhitaji wanahitaji kwenda kuongea na Yanga.
Kama watakubaliana na Yanga basi wanaweza wakamchukua, kwa sababu hakuna mchezaji ahami wala kusiwe kuna mbwembwe za maneno ambayo yatawatisha. Lakini Yanga wao kwa nini wamwachie Faisal? Lakini kwa Faisal naye anajiuliza kwa nini aende Yanga, aende Azam. Yanga inashiriki michuano ya kimataifa, nafikiri nalirudia hili. Anashiriki michuano ya kimataifa, kuna advantage zaidi ya yeye kuonekana kwenye klabu nyingine kubwa zaidi. Huenda siku moja unaje ukisikia Faisal anatakiwa na Al Ahly, au ukitakiwa Faisal anatakiwa na Zamalek, Faisal anatakiwa na Raja Casablanca, Faisal anatakiwa na Wydad Casablanca. Yaani kuna timu ambazo zikimtaka utasikia raha. Akicheza michuano ya kimataifa akaendelea kuonyesha kiwango chake bora, kuna nafasi ya kutakiwa na hizo timu. Kwa hiyo sioni sababu ya kutaka kuendelea kubaki hapa Tanzania. Nilimuona kwenye clip yake moja akiongelea maslahi. Maslahi kila mtu anayehitaji, lakini wakati mwingine inabidi wewe una subra. Maslahi anayopata Yanga yanaweza kaongezeka zaidi kwa sababu Yanga inampa platform ya kujitangaza zaidi kuliko alionayo Azam sasa, kwa sababu akimpa atajitangaza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, atajitangaza kwenye kombe la shirikisho la Azam, lakini sasa Yanga atajitangaza kimataifa zaidi. Yanga ingekuwa inashiriki michuano ya kimataifa nani Azam, ingekuwa kidogo unaweza kusema Faisal anaweza kaenda. Lakini mara ya mwisho nilimaliza kwa kusema hivi, yaliyobaki mengine tumwachie Faisal mwenyewe.
Bakari Nondo Mwamnyeto, licha kuwa mwalimu anampa nafasi katika mchezo wa juzi, bado wanayanga hawana imani naye. Unahisi shida iko wapi?
Unajua ambao hawana imani naye, hawana imani naye ndani ya mioyo, lakini sio kwenye macho, kwa sababu mechi iliyopita amecheza vizuri, kacheza vibaya. Amecheza vizuri, sasa kwa nini unakuwa hauna imani naye? Na mimi niliendelea kusisitiza Bakari Nondo Mwamnyeto ni captain wa Yanga ambaye alicheza mechi nyingi zaidi wakati Yanga inacheza ikienda kuwa unbeaten. Ukihesabu mechi za unbeaten za Yanga nyingi ameinvolve Faisal na nani Mwamnyeto kama center half. Center half wa timu yetu ya taifa, si ndio? Amekuwa center half wakati akitumikia Coast, naweza nikasema bado kinda. Kwa hiyo Mwamnyeto inawezekana aliingiwa na mambo ya kisaikolojia, si ndio? Sasa hivi kuna ushindani wa namba ambao anaendelea kupambana nao. Kikubwa anachotakiwa kufanya wana Yanga, mambo mawili wakumbuke. Mwamnyeto ni mchezaji wao, wanapaswa kumuunga mkono na ni nahodha wao. Lakini cha pili, Mwamnyeto ni mchezaji mzalendo kwa maana ya Mtanzania, wanapaswa kumuunga mkono. Kelele ambazo hazina mashiko wakati mwingine wao ndio wanachangia kumchanganya. Na mara nyingi wachezaji akiona anapigiwa kelele za kumchanganya na mashabiki wake, inamchanganya mara tatu zaidi kuliko angepigiwa na timu pinzani.
La mwisho, ambie neno moja mashabiki wa mpira wetu.
Mpira wetu sasa hivi unapiga hatua. Mpira wetu sasa hivi umekuwa na faida kubwa kama ajira kwa vijana wetu na unaitangaza nchi yetu vizuri. Basi tuwe mashabiki wa dhati. Tuwe mashabiki ambao unaweza ukaishangilia timu yako na ukathamini thamani ya timu nyingine. Ni sawa sana kusema kama vile wakati mwingine unapokuwa wewe, mfano mimi dini yangu ni Muislamu na waheshimu Wakristo wote, sipaswi kuingilia mambo yao. Mimi ni Muislamu na muabudu Mwenyezi Mungu kupitia dini yangu ya Uislamu, kwenye imani yangu binabaki hivyo. Wewe ukiwa shabiki wa Yanga, shabikia timu yako. Kama unataka kumtania mwenzako, mtanie kwa heshima, si ndio? Wewe shabiki wa Simba, shabikia timu yako. Unataka kumtania mshabiki wa Azam, wa timu wa Yanga, wa timu nyingine, mtanie kwa heshima, kwamba tunaweza tukaendelea kuheshimu mpira wetu kwa maana ya kuheshimiana sisi wenyewe na bado tukashabikia. Kutukana, kupiga, kufokea haina maana kwamba wewe ndio shabiki mzuri zaidi. Tuondokane na ushabiki wa kizamani ambao ukiangalia sasa hivi nafikiri imebaki 3% au 4% tu ya mashabiki wenye tabia hizo. Mashabiki wengi sasa hivi wameshaanza kuwa na akili timamu, wanaanza kuelewa. Tumeona kwenye World Cup, ulisikia watu wametukanana, umesikia watu wamepigana ngumi.